Mambo vipi mtazamaji wa Kiponza TV? Leo tumepata wasaa kutana naye pacha wa Akili Mbili, wengi sana wanamfahamu kama Kamdomo, na tutamjua jina lake kamili, anaitwa nani na amepokea vipi ile taswira ya kufanana na mtu maarufu sana. Tunamjua Akili Mbili ambaye anafanya vizuri katika digital platform na nzuri kama Instagram, TikTok na YouTube. Ameendelea kuperform vizuri sana. Niko naye atajitambulisha na utamjua yeye ni nani na anafanya kazi gani. Bwana, mambo vipi brother?
Shwari.
Harakati ni aje?
Sawa.
Bwana, watazamaji wa Kiponza TV wanatamani kukufahamu jina lako kamili na unajishughulisha na nini hivyo, karibu.
Mimi ni Daniel Matao Pallangyo.
Ndio.
Najishughulisha na DJ.
Ndio.
Mimi kipaji changu mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa napenda niwe DJ. Hata kuchekesha kule naweza nikachekesha.
Ndio.
Ila mwanangu nimefanana na Kamdomo.
Okay, sawa, umefanana na Kamdomo. Ukiachana na hii watu wanakuambia umefanana na Kamdomo, umefanana na Akili Mbili. Wewe kwako umelipokeaje hili swala?
Nilipokea kwa mara ya kwanza mimi nilipokea vibaya. Ila kwa sasa hivi fresh, maana watu wanasema mimi nimefanana naye.
Je, ukipata wasaa wa kukutana naye pacha wako au nasema wajina wako, utamwambia nini au utamshauri nini kwenye tasnia ya uchekeshaji?
Kwanza kama mimi nina fani mbili. Sasa kama DJ, kuna muda nitakuwa naingia DJ, kuna muda nitakuwa tunachekesha.
Kwa hiyo mkikutana na Akili Mbili utamshauri nini?
Tuendelee kuingiza pesa.
Tuendelee kuingiza pesa kwenye tasnia ya uchekeshaji?
Ndio.
Tukiachana na uchekeshaji, tukiachana na maisha yako binafsi, kitu gani ambacho unapenda extra ukiachana na hivyo vitu viwili?
Kudance.
Kudance. Kwa hiyo tukisema tuko upewe stage, unaweza ukavunja kabisa ukaflow kama madansa wengine.
Ukiangalia huko mimi nilikotokea, tuna style yetu ya kucheza.
Ndio.
Kwa hiyo ukinipigia muziki kama huu mimi na dance.
Mtu wapi wewe?
Arusha.
Arusha. Okay, sawa. Bwana, napenda kuuliza swali ile, ushawahi kuonana naye Akili Mbili ama mkakaa mkadiscuss kuhusu kitu chochote?
Hapana, ila ashawahi kukimbia live yangu ya TikTok.
Okay. Kwa hiyo kwa unavyodhani sasa ukipewa nafasi ya kukutana naye Akili Mbili, ukipewa nafasi sasa, bwana Akili Mbili huyu hapo, pigeni kazi. Je, mnadhani mtapiga kazi kwenye engo gani? Au katika nafasi gani?
Yaani kuna sasa hivi wasanii labda ukichekesha hivi ukipendwa labda unaenda kuigiza kama wengine hao. Ndio hivyo, kama Ankozalo unamuona huku anachekesha huku anaigiza.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukachaguliwa kwenda kuigiza na kuchekesha huko.
Ikitokea ukapata nafasi ya kuambiwa kwamba ushike nafasi ya pacha wako Akili Mbili, je, wewe utatuletea kitu cha namna gani ambacho kinaweza kuwashawishi watazamaji, unaweza kuwashawishi watu waendelee kufuatilia zaidi na wewe kwenda viral kama Akili Mbili?
Unaona zile staili zake anazofanya zile kamdomo kamdomo. Mimi nitaleta challenge nyingine ambayo sio kamdomo.
Hebu tukiachana na kamdomo, wewe challenge yako ambayo itakupeleka viral sana, nadhani ni challenge gani ambayo utatuletea?
Challenge kama za kwake.
Kama wewe kaleta kamdomo, wewe ya kwako unaweza kaleta ipi ambayo ikaendelea kushawishi watu kufuatilia zaidi?
Na kicheko mjomba, mimi nikicheka hapo unaweza ukakataa kunioja.
Hebu tugongee kwanza kimoja tukisikie kwanza. Bwana mtazamaji wa Kiponza TV, tumeungana naye bwana, huyu ni pacha wa Akili Mbili, anajulikana jina la Danieli. Bwana Danieli, tukiachana na tasnia ya comedian, wewe umesema unajishughulisha na swala zima la DJ.
Yeah.
Kwenye DJ unajishughulisha DJ wa sehemu gani na sehemu gani?
Mi kuna redio, kuna klabu, kuna lodge, kuna masherehe.
Ndio.
Yaani ilimradi pesa imeingia.
Kwa hiyo wewe uko tayari kufanya kazi ya DJ mradi pesa tu inaingia. Maana kuna watu wafanya wapiga DJ hadi kwenye misiba.
Sasa pale kwenye msiba kuna muda unaweza ukajitolea.
Ndio.
Labda kwa msiba, labda Wa jirani pale. Umeambiwa kapige, labda huwezi kuwatajia bei
Ndio.
refu, basi jirani pale. Ila kama ni mtu wa mbali inategemeana kama muziki ni wa kwako. Kuna wale DJ ambao tunatembea nao. Labda na muziki wake mimi naenda kupiga. Hapo ndo.
Sawa, ukiachana na issue ya wewe kuwa DJ, je, unangependea kitu gani, yani kitu gani extra ambacho unakipenda sana kwenye maisha yako?
Yaani brother, mimi nikwambie, ikitokea labda nimepata fursa naenda kumtafuta Akili Mbili.
Ndio. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kwenda Dar es Salaam sasa hivi unaenda kuonana na Akili Mbili.
Yaani wewe
Mimi naamini Akili Mbili anakufuatilia na anakuangalia katika chaneli ya Kiponza TV. Bwana Akili Mbili, umemsikia pacha yako anasema akipata nafasi ya kuja Dar es Salaam atapata wasaa ya kukutafuta na muweze kupiga pesa. Wewe unaamini mtatoboa kwenye tasnia nzima ya comedian?
Mbona yeye kaanza tu kaa mdomo, kaa mdomo, kaa mdomo.
Kwa nadhani na wewe kwa kicheko chako mtaenda sana viral.
Yaani kwa mfano labda akisema kuna ile kuja kwanza kuchekesha watu. Alafu uje kucheka. Unajua watu wakitoka kazini wanapenda ile kuingia mtandaoni, waangalie si wamechoka.
Ndio. Kwa tukiachana hiyo inakuia wakati mgumu namna gani ambapo unapopita mtaani watu wanakuita Akili Mbili, unapita mtaani wanakuita Kamdomo, wewe kwako una feel vipi?
Nafurahi maana unaweza kuna watu wale unaweza kapita akakurekodi. Akasema bana ndio pacha yake Akili Mbili. Kwa hiyo ile njia unayopita kila siku anaweza akakurekodi.
Ndio.
Kurekodi. Akili Mbili anaweza akaenda labda yule mtu akamtaja Akili Mbili.
Ndio.
Akili Mbili akanitafuta mimi. Kwa hiyo itakuwa amenitengenezea mazingira mazuri sana.
Sawa sawa. Bwana, umetoka kumsikiliza bwana anaitwa Danieli, pacha wa Akili Mbili. Ametoka kuzungumza mambo mengi ambayo anahitaji yeye endapo atakutana na pacha wake Akili Mbili watatengeneza combination ambayo itakuwa fantastic, itakuwa good combination. Bwana Dani, asante sana kuja studioni hapa kuongea na wewe. Tunashukuru sana.
Haina noma.
Sasa kama kuna mtazamaji wote wa Kiponza TV akihitaji kukufuatilia kwenye mitandao ya kijamii anakupataje?
Kuna TikTok unajiita DJ Ras 255. Kuna YouTube hivyo hivyo.
Ndio.
Facebook unajiita Ras Boy.
Ras Boy. Jina lako maarufu sana?
Daniel.
Ah, okay, Danieli. Lakini sana wengi sana nasikia wanakuitaga DJ Mdungunyu. Hii kutokana na nini? Hebu tupe kidogo kabla tujafunga kipindi chetu cha leo tu ambacho tumekianzisha.
Mimi mwanangu kwenye party after party.
Ndio.
Mimi siwezi kutoka kwenye party sijapiga kitu kidogo.
Ah, kwa hiyo mtoka mnyeso.
Ah, so sana. Unatakiwa sio kila weekend mtu anakula bata.
Ndio. Kwa hiyo hilo jina la DJ Mdungunyu limetokana na Umaarufu wa kupiga mtungi.
umaarufu.
Bwana mtazamaji wa Kiponza TV, umetoka kumsikiliza pacha wake na Akili Mbili Kamdomo. Ametoka kuelezea, amesema kwamba akipata nafasi ya kuonana na Kamdomo atamshauri na atampa vile vitu ambavyo wanaweza kaenda viral sana, wataenda ki international sana. Bwana, ulikuwa nami Eric Cantona, wengi sana wanapenda kuniita Cantona Maradona, au kule jini Instagram wanapenda kuniita Kanto JR. Tukutane wakati mwingine kupitia chaneli yako pendwa ya Kiponza TV.
Wakuniita pacha yake Akili Mbili. Akili Mbili anasema kaa mdomo, kaa mdomo, alafu mimi na hiki kicheko. Tukutane mjini.